Mkuu wa Mkoa wa Singida Peter Serukamba amewataka wakuu wa wilaya ya mkoa wa Singida kuhakikisha mbegu za ruzuku za alizeti zinawafikia wakulima katika vijiji vyote ndani ya mkoa huo. Serukamba ametoa agizo hilo wakati wa uzinduzi wa programu ya mbegu za alizeti mkoani hapa. Tukio hilo lilisimamiwa rasmi na Naibu Waziri wa Kilimo David Silinde.
Wakurugenzi wa mamlaka serikali za mitaa kuhakikisha wanazifikisha mbegu vijijini mapema iwezekanavyo ili wakulima wanunue kwa urahisi kwenye maeneo yao na kwa wakati ili kuwahi msimu wa upandaji. Na ndugu mgeni rasmi, ningeomba MADC, tuna wiki 3 za kuhakikisha mbegu za alizeti zinafika kila kijiji cha mkoa wetu. Niwaombe MADC mwape maelekezo maafisa kilimo na wakurugenzi wote kuhakikisha kuanzia baada ya leo kazi ya usambazaji wa mbegu za ruzuku za alizeti inaanza mara moja na kwa ufanisi mkubwa. Pili, kuongeza eneo la kilimo cha alizeti katika msimu huu wa 2023/24. Ingawa mkakati huu ni kulima jumla hekta 323,455.8 za alizeti, na waomba na kuwasisitiza kuongeza eneo litakalolimwa. Wenye maeneo makubwa ya mashamba wahakikishe maeneo yanalimwa kwa kukubali kuwapatia wenye uhitaji maeneo yao.
Hata hivyo, mkuu wa mkoa huo ametoa agizo hilo kwa wakurugenzi wa halmashauri kuhakikisha zoezi la usambazaji wa mbegu hizo linafanyika mara moja mara baada ya uzinduzi huo. Akitoa msisitizo kwa wakulima, Serukamba ametaka wakulima hao kuongeza maeneo yao ya kilimo na pia kila kaya kuhakikisha inalima zao za alizeti kwa msimu huu wa kilimo na kutoa msisitizo kwa vijana kutumia fursa hiyo. Aidha, kiongozi huyo amesema kwamba uzalishaji wenye tija kwa wakulima unapaswa kuzingatia hasa kwa kutumia mbolea ili kupata mazao mengi na yenye faida kwao.